Hello guys, mambo vipi? Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Wanga vinatofautiana. Kuna wanga nzuri na wanga mbaya. Leo tutazungumzia wanga nzuri ambayo unapaswa kuiongeza katika vyakula vyako uendelee kufurahia matokeo yako bila kuhisi kizunguzungu, bila kukonda au kudhoofika mwili, wala kuhisi njaa ya mara kwa mara. Nafaka ambazo hazijakobolewa. Nafaka ambazo hazijakobolewa zimesheheni virutubisho vyote muhimu, zina nyuzinyuzi za kutosha, kitu ambacho kitakufanya wewe uhisi shibe kwa muda mrefu. Na unapohisi shibe kwa muda mrefu inamaanisha kwamba unapunguza nafasi ya kuongeza calories nyingine nyingi za ziada ambazo hazikuwa na ulazima. So, wanga ambayo ni nzuri zaidi katika nafaka ambazo hazijakobolewa, ya kwanza kabisa kwa upande wangu mimi ni oats. Yes, oats imesheheni virutubisho vingi sana ikiwemo pamoja na protini, vitamins, madini na nyuzinyuzi za kutosha, ambapo utakapotumia itakusaidia sio kupunguza tu uzito, lakini kwa mtu anayejenga misuli itakufanya uwe na shepu nzuri. Yes, hiyo ni oats. Na nimeshaelezea katika video zilizopita jinsi ya kuipika. Nitaweka link ili kama unahitaji kufahamu mapishi yake na vitu gani unaweza kaongeza kwa anayepunguza mwili au anayeongeza mwili, basi utaangalia video hiyo husika. Nafaka nyingine ni mchele wa brown. Kama wewe ni mpenzi wa wali, unapenda sana wali mweupe, basi hakikisha unabadili wali wako kuwa wa brown. Simaanishi upike pilau ukaunguze vitunguu upate wali wa brown, hapana. Hii ni nafaka ambayo haijakobolewa ikaondolewa yale magamba yake, ndio maana inakuwa na ile rangi ya brown, tunasema ni mchele wa brown. Na nikwambie kitu tu, huu mchele hauwezi ukautumia kama ambavyo unatumia mchele mweupe. Ukipakua kikombe kimoja kinatosha sana, kwa sababu ya tabia yake ya kukufanya uhisi kushiba, uhisi kutosheka hata kwa kutumia kiasi kidogo tu cha wali huo wa brown. Kwa hiyo ni rafiki sana kwa mtu ambaye anahitaji kupunguza mwili, kwa sababu kupunguza mwili, kupunguza tumbo, kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini, unahitajika kula nishati lishe kidogo, lakini virutubisho vyote sahihi unatakiwa uvipate vile vile. Nafaka nyingine ambayo pia ni nzuri sana ni ngano ambayo haijakobolewa. Hapo nazungumzia mkate wa brown, nazungumzia tambi za brown. Unapotumia mkate wa brown hususan asubuhi muda wa kifungua kinywa, hauwezi ukala zaidi ya slice 3. Trust me, kama uamini jaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkate huu wa brown ni tofauti na mkate mweupe, ikiwa na maana kwamba haukupi appetite ya kuendelea kula zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekula kwa kiasi kidogo, ukajihisi shibe na ukawa umetosheka kabisa kwa virutubisho ambavyo utakuwa umevipata, na ukaendelea kufurahia diet yako bila kucrave mkate mweupe au wanga nyingine yoyote ile, na ukapata energy vizuri tu throughout the day. Okay? So yeah. Na pia tambi za brown ni nzuri kwa wale wapenzi wa tambi. Kama unapenda sana tambi, basi badilisha, badala ya kula zile ambazo zimetengenezwa na ngano iliyokobolewa, tumia hizi ambazo zimetengenezwa kwa ngano ambayo haijakobolewa. Rangi yake ni ya brown, ndio maana tunakuta nini zinaitwa tu tambi za brown au mkate wa brown au whatever za brown, kwa sababu rangi yake ni ya brown kulingana na kwamba haijakobolewa kuondolewa vile virutubisho vyote au zile layer ambazo sasa zimefanya ikawa ya brown. Okay? Nafaka ziko nyingi. Hizi ni baadhi tu ambazo nimezitaja. Kumbuka ikiwa haijakobolewa inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa tofauti ni kiasi. Unapokuwa unatumia hizi nafaka, zingatia zaidi kiasi, ji control portion. Nimeelezea video zingine, vyakula vingine ambavyo unatakiwa kuvijumuisha, ambapo tumeelezea mboga mboga, tumeelezea matunda, tumeelezea protein. Kwa hiyo hayo makundi mengine ukiyajumuisha pamoja na hizi wanga kwa kiasi kidogo, basi utaendelea kufurahia safari yako ya kupunguza uzito. Wanga nyingine nzuri ni ya viazi. Hapa nazungumzia viazi vitamu, viazi mbatata. Viazi vitamu, viazi mbatata vya rangi zote vina vitamins, madini, nyuzinyuzi za kutosha, na pia nishati lishe zake ni kidogo, licha ya kwamba glycemic index ya viazi mbatata kidogo inaweza ikawa juu, lakini bado ni wanga nzuri na rafiki katika kupunguza Mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Ukitumia kiazi kitamu muda wa breakfast, basi unakuwa upo katika mstari mzuri. Ukitumia kiazi mbatata lunch kwenye supu yako, bado unakuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea kupunguza uzito. Pia tuna ndizi. Ndizi ni wanga nzuri, ina nyuzinyuzi za kutosha, nishati lishe zake pia si nyingi sawa na nini wanga zingine ambazo zinaweza ikawa zimepikwa kwa njia tofauti. Wanga nyingine nzuri. Okay, pia kuna ndizi, ndizi aina zote, lakini hakikisha haijakaangwa ndizi yako, either iwe imechomwa tu au kuchemshwa ili kuepuka kuongeza calories zingine nyingi za ziada. Ndizi ina nyuzinyuzi pia, ndizi ina vitamins, madini na nyuzinyuzi za kutosha, nyingi za kutosha ambazo za kufanya ujisikie shibe kwa muda mrefu. Tofauti ni kiasi, usije ukawa unakula chakula amini ndizi nyama, ndizi 10 mtu mmoja na ukategemea endelee kupunguza uzito. Hapana, ndizi moja mbili inatosha. Okay? Nitaelezea mada ya kiasi kwenye video yake tofauti, jinsi gani unaweza ukapangilia kiasi cha kula. Kwa hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video hiyo. Na kitu kingine, muda mzuri wa kula hivi vyakula vya wanga ni asubuhi au mchana. Usipendelee kuvitumia katika mlo wako wa usiku, kwa sababu vinahitajika vitumike, nishati yake itumike na sio kwenda kuhifadhiwa. Kundi la wanga ni kundi ambalo linaupatia mwili nguvu, linaupatia mwili nishati. Sasa wewe kula wali maharage, sahani imejaa wakati unaenda kulala. Usiku unakula tu chakula chepesi, na kumbuka ukila chakula chepesi ni rahisi kupata usingizi kwa haraka na kulala vizuri bila matatizo yoyote ya digestion. Okay? Ya, hivi ni baadhi ya vyakula vyenye wanga nzuri katika vyakula vingi vya wanga ambavyo navifahamu. Video zingine nimeshaelezea matunda, nimeshaelezea mboga mboga. Kuna matunda na mboga mboga ambavyo yapo katika kundi la wanga. Kwa hiyo angalia video ambayo nimeelezea matunda na mboga mboga ili uweze kujumuisha pamoja na vyakula hivi ambavyo nimeviorodhesha hapa. Kumbuka kila kitu ni kwa kiasi, hamna kitu ambacho unatakiwa ukiache kabisa kama ni kizuri kiafya. Unahitaji virutubisho vyote muhimu ili uweze kupunguza mwili kiafya vizuri bila kudhoofika. Achana na mambo ya kunywa tu juisi miezi miwili. Like unaunyima mwili wako vitu vingine ambavyo ni vya muhimu ambavyo vitakusaidia kuimarisha kinga ya mwili, vitakusaidia kujenga misuli au kuupa mwili wako shape, vitakusaidia kutengeneza ngozi yako iwe vizuri. Kwa kila kitu kina umuhimu wake katika mwili wako, zingatia kiasi. Okay guys, asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Bye bye guys, I love you, I love you. Nahitaji program maalum kwa ajili yake, yani iko customized kulingana na vipimo vyake. Tutafuta kupitia namba zetu za WhatsApp 0683836293 ili utengenezewe mpangilio maalum kulingana na vipimo.